AM Online TV.
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nasimama kwa kanuni ya 73 ambayo inasema mbunge mwingine yeyote anaweza kusimama mahali pake na kutamka kwa anasema kabla yake ametoa maelezo ya uongo kuhusu jambo ama swala alilokuwa analisema bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, nimelazimika kusimama pamoja na kuheshimu michango ambayo imetolewa na Mheshimiwa Mpina, mbunge wa Kisesa, lakini nalazimika kusimama kuweka kumbukumbu sawa. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, wakati mbunge wa Kisesa anaongea, pamoja na mambo mengine aliyoongea, alisema DP World wameshaanza kukusanya kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ndo waziri wa fedha na mamlaka ya mapato Tanzania inayohusika na kukusanya kodi iko chini ya wizara yangu. Nalithibitishia bunge lako tukufu kwamba hakuna yeyote inaruhusiwa kukusanywa na taasisi yeyote isiyo ya serikali na ambayo haijapewa dhamana hiyo. Na kwa mantiki ya alilokuwa analiongelea la DP World, hakuna kodi yeyote DP World wanakusanya. Kodi zote ambazo zinakusanywa bandarini zikiwepo import duty, excise duty, VAT, kodi fee, zote zinakusanywa na mamlaka ya mapato Tanzania. Na kimsingi baada ya DP World kuanza shughuli zile ambazo zimeongeza ufanisi bandarini, kodi inayokusanywa na TRA imeongezeka na kugota trilioni 1.23, kiwango ambacho hakijawahi kufikiwa tangu TRA ianzishwe. Na hata wharfage zinakusanywa na TPA. Kwa maana hiyo, kauli aliyoitoa mbunge wa Kisesa kwamba DP World wameanza kukusanya kodi ni ya uongo na imelenga kulipotosha bunge na Watanzania, na kama hajafanya kwa makusudi, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba afute kauli hiyo.
Asante. Mheshimiwa 73 na maelezo yaliyosema ni sahihi, yapo kwenye kanuni zetu, na ametumia tena kanuni ya 5 kudai muhusika ambaye ni Mheshimiwa Mpina afute kauli yake au alete vielelezo ndani. Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Naibu Spika, maanisha tozo zinazo na DP sasa baada ya Aprili mwaka 2024. Kwa hiyo kama nimetumia na za kumbusunge na
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kwanza hongera kwa kuweza kuchambua vitu kama hivyo, peleka taswira mbaya na taarifa kwa kweli, na anaiomba katibu mezani na maelekezo kwa kwenye Hansard, taarifa ya Mheshimiwa Mpina ya kuwa serikali au DP World inakusanya kodi iondolewe katika kumbukumbu zetu za Bunge. Tunataka mawaziri namna hivi, kuna jambo linaleta ukakasi unasimama na unalisemea ukweli. Hilo limekwisha.
AM Online TV.